Matarumbeta mwali anamelemeta leo, sifa ninazopata
Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi cha Kitchen Party. Haya sasa ndiyo mambo ya Kitchen Party. Wanakuuliza kwanza, una mpenzi? Unampenda? Au kazi yako kuchiti tu? Wanakwambia kwenye Kitchen Party, raha ya Kitchen Party uwe na mpenzi mmoja unayependana naye, wala usiwe na khiana naye. Na hapa sasa ndiko ambako tunakutembelea kwenye siku ya Kitchen Party yako. Watu people wanajiuliza tu, hivi wiki hii nani atakayekuwa amepata bahati ya kufungua kwenye kipindi cha Kitchen Party? Yes. Leo tumebahatika kukutana na binti, tumemtembelea mpaka nyumbani, pia tumekwenda mpaka ukumbini, na huo ndio utakuwa utaratibu wetu hapa kwenye Kitchen Party. Na wewe mtazamaji ambaye unatazama leo kwa siku ya kwanza, nakwambia jinsi ya kushiriki ni kupiga kwenye namba yetu hiyo hapo inayoonekana hapo chini. Piga, tualike, na sisi tutakuja kwenye shughuli yako, iwe ya Kitchen Party peke yake, iwe Kitchen Party ya uzunguni, Kitchen Party ya Uswazi. Tunakwambia mambo mengi muda mchache.
sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ai, ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaituze heshima yangu.
Wiki hii sasa tumekutana na bibi harusi wa Kimwela. Wamwela mpo? Mtoto mtoto jamani, heti anayo, rangi nzuri, mtoto ana nidhamu, mtoto ana heshima. Kweli hii ndio Kitchen Party. Tumemtembelea mpaka kwao, tukaungana naye ukumbini, tukaona zawadi alizotunukiwa. Mashallah. Kuna watu wanajua kuolewa jamani. Mtoto mdogo mzuri ana heshima yake, lakini yote 9 10 unaambiwa we mwanamke, unapoingia kwenye ndoa, unapoingia kwenye mapenzi, embu kaa utulie basi. Maana mwingine akisikia kuna mchezo na mimi nataka, kuna vikoba na mimi nataka, sijui kuna nini na mimi nataka. Chagua kimoja. Mwisho wa siku mwanamke hata kwenye 6 kwa 6 mwenzangu unakuwa ukai ukaenea. Ukiguswa hapa mama vikoba, ukiguswa hapa mama upatu, ukiguswa hapa sijui benki gani. Wanawake twendeni taratibu. Twende sasa tukaenjoy Kitchen Party ya leo. Moja kwa moja mpaka kwenye raha za Kitchen Party. Karibu sana. Mimi ndio mtoto wa Jesse Maimartha. Nakwambia hii ndio MAI TV. Wewe wacha mama. Hii ndio Kitchen Party. Nani anabisha? Watu people. Mama. Karibu kwenye Kitchen Party. Kwenye Kitchen Party tunakwambia kuachwa ni jambo jingine, lakini kuolewa shutu.
Sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ai, ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaituze heshima yangu.
Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu inayoitwa Sema. Yaani ukisikia sema kwenye Kitchen Party ya MAI TV, ndio wazazi wanakwenda kusema nasaha. Kama kuna masomo watasema nasaha zao, kuna mashangazi na kina sisi kina Mai tena ndio lazima tuseme. Na tena mimi naona siku hizi kama watoto wa siku hizi hawasikii hivi. Jamani mabinti, wanaume hawana masikio, wanaume hawana macho. Cha msingi ni wewe mwenyewe na uungwana wako kujua jinsi gani unamsamehe na kumthamini mwanaume wako, jinsi gani unajishusha kwa mwanaume wako. Unatazama kipindi cha Kitchen Party. Twende sasa tukaangalie nani alisema nini kwenye Kitchen Party ya wiki hii. Kumbuka basi, ili kujiunga na wewe tuje kwenye Kitchen Party yako, piga namba inayoonekana hapo chini, utualike vizuri. Tutaanza na wewe nyumbani kwenu, tutamalizia ukumbini.
Karibu sana and enjoy. Hii ni Kitchen Party. Wajanja wanakwambia hakuna ndoa bila kitchen party.
Njoona babu eh? Ukijishebedua itakubana.
Simama tarumbeta, mwali anamelemeta leo gogo. Sifa ninazopata
Assalamu alaikum wapenzi.
Waalaikum salam.
Mama, uhali gani?
Ni mzima kabisa, sijui wewe.
Bi harusi, hongera sana.
Mimi pia mzima. Asante.
Mama, nimefanya uchunguzi. Huyu ni binti yako wa pili kuzaliwa, na ni wa kwanza kati ya watoto wako wa kike.
Kabisa, bila shaka.
Kuna mila gani haswa kutoka kwenye kabila lenu?
Kabila letu sisi kuna mila, mtoto akizaliwa kama kwa kuwa huyu ni binti wa kwanza, ingawa ni mtoto wa pili kuzaliwa, lakini kwetu sisi akizaliwa msichana lazima kutakuwa kuna mashamshamu. Unajua msichana ni matunda eh? Maana inakuwa kama baraka imeingia ndani ya nyumba, unajua eh?
Mashallah, eh?
Ehe, sasa kwa hiyo akija, yani watu wanapata yani kiwewe, wanatetemeka, yani msichana kaingia malkia ndani ya nyumba.
Safi sana.
Kwa hiyo akiingia tunafanya mila zile za mtoto kwanza, maanake anakuwa anatayarishiwa labda ubani. Unajua mtoto akishatoka, yani malaika anafukizwa na ubani, mashallah. Akimaliza hapo ndo anafutwa futwa, anapakwa, ananyoshwa na mafuta ya nazi, alafu analazwa kitandani.
Safi kabisa. Lazima kuna zile kamba za kiunoni zile, eh?
Yani zile kamba za kiunoni sasa ndo zinakuwa zinatayarishwa sasa, zinasukwa. Maana zile unajua unaziweka nani hivi unazisuka ehe, alafu ndo unaweka na vile vimishipi alafu unafunga.
Unazisuka. Unafunga. Haswa kabila lenu ni gani?
Sisi haswa kabisa, haswa kabisa, sisi kabila letu wa Mwela.
Wamwela. Okay.
Kwetu sisi kusini.
Kusini huko. Asante. Sasa hapo umetuambia anapozaliwa. Binti amepata bahati. Tuambie anapoolewa. Kunakuwa na taratibu gani nzuri za kimila?
Taratibu zetu sisi kama yaani akishapata mume, yani sisi taratibu zetu huwa tunampa baraka na kumkabidhi kwa somo, yani tunamwachia somo, yani yule binti ampike.
Wacha we.
Ehe, akishampika ndo anamleta kwetu.
Kwa hiyo hapa yuko kamili gado.
Yani hapo yuko kamili kabisa, yani tayari kupokea lolote.
Oh. Okay.
Ehe, kwa hiyo nimeletewa leo, tunaenda kwenye kitchen party alafu namrudisha tena, alafu anakuja kuletwa ile kama kesho yake siku ya harusi.
Kwa hiyo haswa kubwa huko anapewa masomo.
Huko anapewa masomo jinsi ya kumhendo mume, jinsi ya kukaa naye, kumfanyaje, mwenyewe anajua.
Wacha we. Nasikia hamruhusiwi kusema. Ni kweli?
Ya, namrudi kusema.
Mtazamaji, mengi zaidi utayapata. Hiki ni kipindi kipya kabisa cha Kitchen Party. Hapo ulipo usiondoke.
Njoona babu eh? Ukijishebedua itakubana.
Simama tarumbeta, mwali anamelemeta leo gogo. Sifa ninazopata
Bibie, eheza kwako vipi? Mafunzo yanakuingia?
Yananiingia sana sana, sababu kuna vitu vingine nilikuwa sivijui, nimevijua.
Unafurahia? Umevijua? Unahisi ungeambiwa mapema kabla hujapata mume wako, ingekuwa vizuri zaidi?
Hapana, kuna mengine hata ningeambiwa mapema pia isingenisaidia.
Yasingekusaidia eh?
Ila nilivyoambiwa kwa sababu nimempata mume, naona ndo ananisaidia zaidi, pia imenijenga kiakili.
Okay. Kuna wazazi ambao wanajua utaratibu wa makabila yao. Wanajua kabisa mtoto lazima akumbushwe, afundishwe, aelimishwe, lakini hawatumii hiyo fursa. Mtoto anataka kuolewa, wanamchukua wanakwenda kumbwaga kwa mume. Utajifunza hivyo hivyo, mama yake mume wako ndio sawa na mama yako wewe. Mama, unawaambia nini?
Mimi nahisi wanakosea kwa sababu yani si sawa, si sawa kabisa, wanakosea.
Unahisi, lakini pia unaona ni sawa.
Kwa sababu gani? Mtoto kama mtoto anakuwa bado kama hajaingia katika ya ndoa hawezi kujua nini maana ya ndoa.
Anakuwa yupo tu. Kwa hiyo utakapomchukua na kumfundisha atajua kweli huyu mume wangu saizi anakuja nimpokee. Lakini ndio maana unaona sasa hivi ndoa nyingi zinakuwa zinayumba yumba kwa sababu mtoto saa ingine hajakuwa hajapita kwenye mafunzo. Ya sisi inakuwa ile tunakuwa tunakosea wazazi. Lakini unapokuwa unamchukua mtoto unampeleka kwa mtu anampa mafunzo jinsi gani ya ndoa,
Haachiki.
achiki mara.
Kuachika atakusikia tu kwa majirani.
Yaani atakusikia kwa majirani.
Eti bibie, kweli umejipangaje?
Nimejipanga vizuri.
Unaolewa leo kesho naachika?
Na hapana, hiyo sijajipanga na
Au nganganga ngingingi imetight kamba?
hiyo sifikiri kabisa kuachika kwa mafunzo nilopata.
Binti wa kwanza huyu. Kuna zawadi ambazo za kimila anatakiwa apewe? Au nyinyi kwenu ni baraka tu zinatosha?
Sisi ni baraka tu za wazazi.
Baraka tu. Kwa hiyo huko ukumbini leo sikuti makabati mimi, sikuti vyombo mimi, vijiko sikuti mimi, eh?
Vyombo, vijiko, yani hivyo ni mapambo tu ambayo ya kumuonyesha mtu.
Okay.
Lakini ile kimila ile, yani unakuwa unampa kabla hajaingia pale ukumbini.
Ile kimila ile.
Ehe, unamkabidhi vitu vyake. Kimila unaenda kama vile unajua sasa hivi huwezi ukapikia mchuzi katika sufuria. Ukipika katika chungu, mchuzi wa kwenye chungu nao pia una mashamshamu yake, mashallah.
Ndio, ndio.
Kabisa yani. Kwa yani vile anapewa yani.
Ndio.
Inawezekana pia ukumbini visiwepo, lakini anakuwa kishakabidhiwa.
Oh, kwa hiyo kuna zawadi ambazo tayari mmezitoa.
Tayari tumeshazitoa mwenyewe ameshakabidhiwa.
Zawadi gani ambayo kwa Wamwera lazima iwepo hata kimya kimya? Eh? Wengine utasikia sijui kuna mablanketi, sijui kuna manini, sijui kama hivyo nasema chungu, eh? Kuna zawadi gani ndogo ndogo, lakini wengi huwa wanaidharau.
Yaani wengi huwa wanaidharau, lakini hakuna kitu chenye maana kama chungu, mimi nakwambia.
Okay.
Hakuna kitu chenye maana kama chungu. Kwa sababu kile ndio chenye mambo yote.
Haya Kiruga.
Ukikikosea jinsi kikikaa hivi, ukikikosea.
Sawa sawa.
Sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ai, ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaitunze heshima yangu.
Sitaki kuwachosha kwa sababu wana ratiba ya kwenda saluni kujiandaa na kadhalika. Ehe, bibie, umejipangaje usiku?
Nimejipanga vizuri, nashukuru pia familia yangu imejipanga vizuri pia.
Eti eh? Najua una wasiwasi.
Wasiwasi upo.
Wasiwasi upo. Jikaze, Mungu atakusaidia, sawa? Kila kitu kitakwenda sawa. Kitakwenda sawa. Mamdogo, hongereni kwa maandalizi.
Nashukuru
Najua mmejipanga vilivyo ukumbini.
sana. Wewe utakuja utaona.
Wamwera mpo?
Upo.
Tutakutana ukumbini basi, hapana shaka. Nimemaliza kutoka hapa nyumbani, niite Maimartha mtoto wa Jesse, imara kabisa katika kitchen party.
Sifa ninazopata asile inaozesha leo.
Baba harusi hongera.
Ai, ndoa ni jambo kubwa mwanangu, kaitunze heshima yangu.
Hiyo ndo rusha roho sasa ya kitchen party. Jamani, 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 mambo yenu ya kuingia sijui unatazama chini kwenye kitchen party yamepitwa na wakati. Mambo unaingia sijui na wimbo wa Kiruga, sijui unaburuza miguu, mambo yamepitwa na wakati. Kitchen party za kisasa siku hizi watu wanacheza jamani. Yaani kuna maharusi wanajua kucheza mziki. Yaani wanacheza, wanavua viatu mama. Wanavua, wanataka washikiwe magauni, alafu wanaanza kazi. Jamani, hiyo ndio fashion ya siku hizi. Kitchen party. Lakini mimi binafsi, japo hiyo ndio fashion ya siku hizi, naomba jamani mcheze kwa staha. Maana mwisho wa siku ile ni shughuli yenu. Raha ya shughuli iende kidogo kiustaha. Nenda basi uwe na haya. Raha ya bi harusi kidogo unakuwa na nakshi kidogo, za aibu aibu kidogo, ndio inapendeza jamani. Kuangalia baadhi ya picha hizo utajua tu jinsi gani mabibi harusi watarajiwa wanavyojua kusaula kwenye kitchen party. Kuna watu wanasaula jamani. Mtu mwingine anaambiwa ingia na kiuno kuanzia getini mpaka ndani, yani ingia unacheza unakata kiuno ili tujue jinsi gani masomo yalivyokukolea. Jamani, tuwe na stara.
Tuwe na stara jamani, mbona kiuno kina uwanja wake? Kwani kuna asiyojua? Tukaende basi tukaone, tuende tukaone. Bi harusi wetu huyu mtarajiwa kwenye kitchen party yake aliingiaje? Alichezaje? Ilikuwaje? Karibu sana mtazamaji, hiki ndio kipindi chako cha Kitchen Party.
Kaitunze heshima yangu, chozi linanitoka.
Vigelegele kina mama jamani, wanapoingia ukumbini. Changamka bi harusi mtarajiwa, changamka. Blanki cheka, leo siku yako. Wacha. Jamani, tusipande sana, tusogeni nyuma. Tusogeni nyuma jamani. Jamani, bi harusi mtarajiwa amependeza hajapendeza? Vigelegele kina mama kwa bi harusi mtarajiwa. Hongera mdogo wangu, umependeza. Hebu apungie kina mama mkono juu. Vigelegele jamani. Asante DJ. Jamani, kabla tujaanza na mambo yetu, tunataka tumfichue bi harusi. Wa kumfichua bi harusi mimi pamoja na nyinyi wageni waalikwa. DJ wangu, walete kina mama wote. Njoo tumfichue jamani bi harusi mtarajiwa. Leo raha tu. Kina mama karibuni, kina mama bi harusi mtarajiwa. Tuanze.
Mpenzi wangu nakuhitaji, nakuhitaji, mpenzi wangu nakuhitaji.
Unaniita? Unaniita?
Isanga wengule, Isanga wengule, Isanga wengule, Isanga wengule, njoo kwangu, utachotaka nitakupa.
Angwesa. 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 Utanipa?
Njoo kwangu, utachotaka nitakupa. Nafsi yangu yateseka juu yako,
Kweli?
nafsi yangu yateseka juu yako. Nimekumisi, kusema kweli nimekumisi.
Taratibu. Nyosha mkono juu. Shusha taratibu. Endelea. Na wewe shika ya kwako. Geukianeni. Lishaneni keki. Vigelegele kina mama. Mmependeza. Asante DJ. Mama mzazi njoo ule keki. DJ wangu mlete mama. Hakika mama, leo siku yako mama. Asante.
Simama tarumbeta, mwali anamelemeta leo gogo, sifa ninazopata
Wanakwambia raha ya zawadi, ingia katikati, toa ulichonacho, alafu watu watakuelewa vile vile. Karibu sana. Sasa tupo kwenye vimba. Vimba hapa ni zawadi. Jamani, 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 kuna maharusi watarajiwa ambao wanajua kutunzwa. Kuna kitchen party moja hivi nilikwenda, yaani bibi harusi alitunzwa gari, akatunzwa kiwanja, jamani, akatunzwa fanicha nzima za ndani. Mi mpaka nikajiuliza, hivi huyo mume anakwenda kufanya shughuli gani? Unajua wakati mwingine hizi zawadi zinaweza zikaleta wanaume wazembe vile vile. Unakuta mtu anatunzwa mpaka nguo anazokwenda kuvaa mumewe. Jamani, hizi ndoa kumbe raha eh?
Wanasema kitchen party mtaji wakati mwingine. Jamani, kama nataka kuamini hivi. Tuende sasa tukaangalie bi harusi wetu huyu hapa. Ametunzwa zawadi gani na gani? Kumbuka unaangalia kipindi chako safi kabisa cha Kitchen Party. Wanakwambia hakuna ndoa bila kitchen party. Utaki we mbishi. Tukaangalie zawadi. Vimba.
Zangu umekunywa, nauli umechukua mama zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauli nauliza utatoa utoto, utatoa utoto, utatoa utoto, utatoa utoto, unatoa utoto, au unatoa utoto, na sisi unatoa utoto, au unatoa utoto, Natasha unatoa utoto, unatoa utoto, mama Neka unatoa utoto, unatoa utoto, jamani, pesa sigeni, longa ni maskeni, nazula sigeni, mama basketi shani sigeni, ali basketi pale tena anaitwa mama Doni, watu utamuta watu bana ndio watu utamu wanaitwa DJ Tachi na Jonashi piga twende mama simama mkulima kaomba mvua, fanya kazi kaomba jua, mama simama Jamani, mkulima kaomba mvua, fanya kazi kaomba jua, mama simama Basi pesa zige, nyonga ni basketi, wezige, ni basketi, mkubwa pesa zige, basketi, watoto wacheka na mkubwa na mawe, bado tamu, anaitwa Bwana ya ulambulamba.
Asante DJ. Mama Faina, Mama Recho,
Yani we bora tule nyumbani mwanangu jaulamba. Haya nije mwanangu jaulamba.
Mama Feri, Mama Chicago, Mama Mali.
Jamani we bora tule nyumbani mwanangu jaulamba.
Yuko pale.
Tumeumbwa na Mungu, tutakoseana kwa awamu, tujue kusameheana. Wengine wana thamani, nafasi hii hawana.
Wajanja tunakwambia kitchen party mwenzie somo, mwenzie kuambiwa mambo ya maana, eh? Kitchen party mwenzie kufunzwa. Naam, kabla sijafunga kipindi jamani, naomba nimkaribishe Somo. Somo alijua kutuwakilisha kiuzuri kwenye kitchen party hii. Naomba nimpe nafasi Somo aingie, ajinadi. Mnojua kujifunza basi mjifunze kutoka kwa Somo. Maana hebu twende niwapeleke kwa Somo.
Somo umenikosha. Somo kiuno kipo, mafunzo yapo, ungo jinsi ya kupepeta, yani ameonyesha kila kitu jinsi gani ya kukitumia. Na kwenye shughuli hii wamejua kumtunza vitu vya maana. Wamejua kumtunza vitu vya maana, maana hivi vitu ambavyo amemtunza Somo ni vitu ambavyo moja kwa moja vimeenda moja kwa moja kulenga kwenye ile ndoa yake. Asante Somo, nimekuelewa Somo. Mtazamaji, naomba nifunge kutoka kwenye kipindi hiki cha Kitchen Party. Kwa heshima na taadhima, naomba nimshukuru Njenje, yeye alikuwa kwenye kamera. Nimshukuru mpambe wangu namba 1 K Kulthum, msambaa wangu kutoka Mheza huko. Nampenda sana sana. Mpaka wiki ijayo, naomba nikwambie jinsi ya kunialika ni kunipigia namba ya simu hiyo hapo unayoiona chini, nialike mimi na wenzangu, tutakuja. Tutakushuti kuanzia nyumbani, tutakushuti mpaka ukumbini, alafu mwisho wa siku tutakutana hapa kwenye Kitchen Party. Niite mtoto wa Jesse Maimartha, namba 1 mimi, namba 2 mimi. Nakwambia hakuna ndoa bila Kitchen Party. Mpaka wiki ijayo. Mwah. Kwambia sugua gaga wewe. Hey.
Ndoa ndoana babu eh? Ukijishebedua itakubana.
Simama tarumbeta, mwali anamelemeta leo gogo. Sifa ninazopata